Na moja kwa moja tunaanza kwa kuangazia hali hiyo katika kaunti ya Wajir, ambapo maeneo mengi ya kaunti ya Wajir yanashuhudia hali mbaya zaidi ya ukame. Hii ni baada ya kukosekana kwa mvua katika misimu mitatu iliyopita.
Ukame huo umeathiri pakubwa maisha ya wanajamii ambao ni wafugaji.
Na mtazamaji, huku mifugo waliosalia wakiwa wamedhoofika, wafugaji wanakondolea macho kipindi kigumu, ikizingatiwa kwamba kaunti hiyo imerekodiwa ama imeorodheshwa na idara ya utabiri wa hali ya hewa miongoni mwa maeneo yatakayopokea kiwango cha chini cha mvua katika msimu wa mwezi wa Machi hadi mwezi Mei mwaka huu.
Taswira ya mizoga ya ng'ombe, mbuzi na kondoo ndiyo inayokukaribisha katika eneo ya Dilmayale kwenye eneo bunge la Wajir Kusini. Taswira inasalia hivyo katika maeneo mengi ya kaunti hiyo pana baada ya kukosekana kwa mvua katika msimu mitatu iliyopita na pia katika msimu wa mvua ya kipindi kirefu ya kati ya mwezi Machi na Mei mwaka jana, wakazi hapa wanasalia tu na matumaini dhaifu.
Shida ni nyingi. Ukiangalia sahii mbuzi watu wanalisha kwa mkono kama watoto, nyasi hakuna, maji hakuna.
Katika soko la mifugo ambako mbuzi aliyokomaa angeuzwa kwa shilingi 10,000, bei imeshuka hadi chini ya shilingi 600.
Kondoo ilikuwa kama 8,000, 9,000, kama ni dume ilikuwa 14, kama 15,000. Saa hii inafika mwisho ile kubwa nakuja 7,000.
Sio uzalishaji wa mifugo pekee ulioathiriwa bali pia wakazi. Maziwa ambayo ni chanzo cha lishe hapa yamekuwa nadra. Walioathirika zaidi ni watoto chini ya umri ya miaka 5.
Those children who have some with medical complications, we usually admit them at the ward, whereby we treat the malnutrition and we also treat the underlying medical complication. Then we have also the outpatient services which we also provide.
The caseload for malnutrition in this county as of today stands at 64,551 children, out of which 12,440 are severely malnourished. For pregnant and breastfeeding women, we have 20,592 cases.
Serikali ya kitaifa na zile za kaunti pamoja na mashirika ya serikali wameongoza juhudi za kupunguza vifo vya watoto vinavyohusiana na ukame katika miaka iliyopita, ila kungali na changamoto.
We have 6 stabilization centers where we admit severely malnourished children, including this facility here where we are today at Wajir County Referral Hospital. We have 3 inpatient as of today. I know the others have been discharged over the week. However, as of today, we have 3 inpatient who are severely malnourished, but the hospital is doing its best and it has all the supplies to manage the case.
Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu humu nchini, kaunti ya Wajir iko katika hatari kubwa na inahitaji hatua za dharura kwa haraka.
Mobile health outreaches that's happening in Eldas sub-county. And then we are also doing emergency boreholes across the county as well. There's one we are doing in Wajir North Bute. There are some we are doing in Wajir South. There is some we are doing also in Wajir East.